Mimi kwa upande wa chama tutasema mafupi sana. Hakuna ubishani kwamba kwa wale wote tuliokuwa mahakamani, hakuna ubishani kwamba nyaraka aliyopewa Mheshimiwa Tundu Lissu na nyaraka iliyokuwa kwenye rekodi za mahakama ni tofauti, ni nyaraka mbili tofauti, na amesema yeye mwenyewe, na amesema zimekuwa doctored. Nani aliyempelekea Mheshimiwa Tundu Lissu hizo nyaraka ambazo ni tofauti, ambazo ziko kwenye mfumo wa mahakama, na alipeleka kwa sababu zipi? Ndio maana tumekuwa tukisema kama chama kwamba sisi sio wajinga, Lissu hawezi kuhukumiwa na kesi ya kutengenezwa. Tumesema haya mambo sana na sana, kama wangekuwa wanasikia walipaswa kusikia. Sasa kwa sababu hili jambo liko mahakamani na kesho ataendelea nalo, tuna maswali muhimu tu mawili. Nani aliyempelekea Mheshimiwa Tundu Lissu hizo nyaraka ambazo ni tofauti na ambazo ziko kwenye mfumo wa mahakama, na alizipeleka kwa sababu zipi, ili iweje? Hayo ni maswali ambayo tunapaswa kujiuliza. Lakini kwa wapiganaji wenzetu tuwe imara. Ushindi wetu ni mkubwa sana. Ushindi wetu ni mkubwa sana. Hii nchi tunahitaji kuinyosha na tutainyosha. Tutanyosha iwe nchi nzuri kwa watu wote. Rasilimali zetu zitumike kwa ajili ya watu wote. Mahakama zetu zisitumike kuonea watu. Polisi wetu watumikie watu wote na wasitumiwe kuonea watu ambao watawala hawawataki. Hilo ndio jambo tunalolipigania na tutashinda. Mungu awabariki sana.